Majukumu ya chama, kwanza kumsaidia dereva mwenyewe, lakini kumsaidia mwajiri na kuisaidia serikali kwa ujumla. Ndio majukumu ya chama. Tunapozungumzia kumsaidia dereva mwenyewe, maana yake ni kwamba kwanza kuwaweka kuwa watu wamoja. Unapokuwa wamoja, inakuwa ni vyepesi nyinyi kudai maslahi yenu kama wana umoja. Lakini mnapokuwa wamoja, upande wa waajiri, inapotokea changamoto aina yoyote, mnakaa mezani na mwajiri na kuna namna nzuri ya kuitatua changamoto juu ya waajiriwa wake. Serikali, kwa nini tunasema tunakaa pia na serikali au tunasaidia serikali? Unaona haya majukumu yote tunayoyafanya leo, bandari unaona inavyoingiza mizigo hapa leo, wananchi unaona wanavyosafiri, magari yanavyonunuliwa leo, kila kukicha watu wanunua magari. Serikali tunaisaidia kulipa kodi kwa wepesi. Maana mimi kama dereva nikiendesha lile gari, lile gari moja linaweka mafuta, pili linanunua matairi na vipuri vingine. Vile vipuri vyote ni kodi ya serikali inakatwa kwa kutumia mimi mgongo wangu kama dereva. Lakini tunaposema kwa upana zaidi kusaidia serikali, kuna mambo mengi ambayo tunafanya kwa niaba ya serikali. Leo mzigo huu unakuja, unavyoona mzigo unakaa pale bandarini, unategemea dereva. Unavyoona zile meli zimetua nanga huko baharini, zinategemea makontena haya yahamishwe, hajihamishi yenyewe, yanahamishwa na mtu anaitwa dereva. Ndipo meli iweze kutua tena ishushe. Kama hakuna wa kuyahamisha, panakuwa hapana sababu ya nini ya bandari, hapana sababu ya meli kuwepo. Changamoto ambazo tukutanazo sisi ni nyingi. Hayo nayo yana yote, tusiende tu mbali sana Kongo, kuanzia ngazi ya kwetu hapa ndani unaziona hizi ajali kila siku zipo, unaona matatizo mbalimbali yapo, pamoja na ufinyo baadhi ya maeneo. Maeneo yako vizuri upande wa miundombinu, lakini kuna baadhi ya maeneo miundombinu sio rafiki, sawa. Lakini chanzo kikubwa kinachosababisha hizi changamoto zote na madhila yote haya ni dereva huyu, hakuna mahali anathaminika. Ni makampuni ya kuhesabu ambayo yanatambua kwamba huu ni dereva. Ni makampuni katika 100 ni makampuni 30. Kwa hiyo kwenye milioni 1 ni makampuni 150, 200 ambayo tunaweza tukasema kwamba haya ndio yanakidhi vigezo vya kumwajiri dereva. Haya mengine ndio yanasababisha hizi taharuki leo, mpaka madereva hawa leo wanaonekana ni watu wa hovyo, kwa sababu sisi tunategemea maisha yetu tutoke. Tukishatoka ndio familia zetu zifanye nini? Zipate kupumua. Tunatoka, tunatokaje sasa? Tunategemea tufanye kazi kwa watu watulipe ujira wetu mzuri. Lakini kama utafanya kazi, unaona kama umebeba kuileta hapa, kama utafanya kazi mwisho wa mwezi hamna kitu, hutakuwa na hii nguvu ya kuibeba. Utawaza, utaanza kuzungumza, utaanza kutembea barabarani kunaongea peke yako, kwa sababu tu hakuna mkate, hakuna maisha ambayo umeandaa kwa ajili ya familia yako. Leo dereva anaendesha basi hana mshahara, sina kuja kichwani. Leo dereva anaendesha daladala ambayo kila siku inahamisha abiria. Dereva wa daladala ni wa kwanza kuamka, ni wa mwisho kulala. Niulize, kipato chake ni shilingi ngapi huyu dereva? Tajiri anamwonea huruma kabisa, ni shilingi 50,000 70,000. Huyu dereva wa daladala. Dereva wa basi niulize, analipwa shilingi ngapi? Baadhi ya makampuni yaliyo mengi halipi mishahara kabisa, dereva anapewa posho ya safari kwamba nenda sehemu fulani, ukirudi siku 3 kwenda kurudi utapewa shilingi 40,000 au shilingi 100,000. Lakini dereva huyu hatujazingatia afya yake pia. Dereva analala kwenye basi kana kwamba na yeye ni abiria, na wakati tuitaraji pamoja na sheria ngumu ambazo dereva anatungiwa, dereva huyu angelala kwenye hoteli, angefika Dodoma akashuka Bonyeza batani, akaenda kutafuta lodge, akalala, akapumzika, akapanda mtu mwingine mpaka Bukoba, mpaka Mwanza, akafika Mwanza, akapumzika, akapanda dereva mwingine mpaka Dodoma, akamchukua aliyepumzika. Safari ni anakuwa ni mpya. Lakini hayo yote awe na mkataba. Akiwa na mkataba wa dereva ataendesha hili gari kwa kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani. Leo dereva anaendesha bila mkataba, anaendesha kwa kuongozwa na mwajiri wake ama msimamizi wa kampuni. Ile kanuni na sheria za usalama barabarani zilizoelekezwa hawezi kuzifuata kwa sababu wengine hawasifuati. Lakini kama wote ni form, uniform moja, mshahara upo, nani spidi zako spidi 80 kwa saa, hutasikia hizi ajali. Kwa sababu nahofia kwanza, naiko mimi kazi yangu ni udereva, sio kazi yangu mimi kwenda kutafuta abiria. Lakini leo unaondosha abiria, unaendesha gari, unaambia mwahi, kuna abiria wako Chalinze, wahi ukawapitie. Inanuhusu nini kitu gani mimi hicho kitu? Unaona leo kwa mwendo kasi kinachofanyika, mwendo kasi watu wanalipwa, wameajiriwa, wanafanya kazi kwa masaa 8. Sawa? Masaa 8 anapanda dereva mwingine. Huyo dereva kazi yake ni kusomba abiria tu. Hana kazi nyingine ya kutafuta hesabu kama unavyoona kwenye madaladala, kama unavyoona kwenye mabasi. Tukija kwenye malori, dereva anapakiliwa salfa hapa. Sheria na miongozo mbalimbali imetoka kwamba mfanyabiashara yoyote mmoja, ukiwa mfanyabiashara ni mpya, lazima ujisajili kwenye chama cha waajiri, chama cha wafanyabiashara wenzio, ili uweze kupata leseni ya usafirishaji lazima ukajisajili kwenye chama cha maowners wengine. Wala watakupatia certificate, utakwenda hapo tutakuomba nini. Lakini pamoja na hayo, ili uweze kupata leseni lazima utumie leseni yangu mimi dereva. Ili upate leseni, wewe mfanyabiashara na gari lako umenunua na pesa zako zote, lazima utumie leseni yangu ya shilingi 70,000 kwa mwaka. Upate nini? Leseni ambayo itakuruhusu kuingia barabarani. Na hiyo leseni kwako sio moja. Kama una gari yako inavuta tela, kuna leseni ya hozi, kuna leseni ya tela. Na kila tani zake na uzito wake inakadiwa leseni hiyo ina tani zake za kulipia. Lakini mimi niulize, napokea shilingi ngapi? Nafungishwa mkataba ujanja ujanja huku ambako kumeelekezwa kwamba dereva akasomee kubeba chemical. Sipelekwi. Lakini ukienda kufuatilia leo wangapi wamesoma, hakuna majibu. Lakini gari ngapi zimesajiliwa jana na tayari zina vibali vya kubeba chemical sulfur, lakini wale watu hawana, wana vibali tayari vya kubeba sulfur, lakini madereva wanaoendesha hizo gari hawana vibali vile vya kubeba, hawana elimu ya kubeba sulfur. Gari ngapi tunazoona zinaanguka kule? Madereva wanakwenda kulala kwenye magari, wanaenda kuendesha, wanalala, wanatoka hapa na kulala kwenye magari. Ile gari lenyewe tena ni chemical tosha. Sawa? Hilo gari lenyewe ni chemical tosha. Lakini pia hiyo alichokibeba ni chemical tosha. Yeye dereva, tumetengeneza kiwanda cha kufundisha madereva kuwa wapishi wazuri. Dereva anapika chini ya tela, analala kwenye gari, dereva amekuwa msukuma sufuria. Akirudi nyumbani, mkataba aliopewa na ujanja ujanja kwamba nenda mikataba, unatumia mwanya wa serikali uliotoa kwamba mkataba wa muda wa siku 120 au siku 90. Anajua sasa huyu dereva akienda Kongo na kurudi hapa mkataba kwa muda umeisha. Akifika hapa kwa mwajiri ambaye mjanja mjanja atamtengeneza mazingira. Bana wewe, mbona umechelewa? Mbona gari imekuja chafu? Na mbona uliomba mafuta sehemu fulani? Na mbona gari umekuja tairi imevimba? Ili mradi tu huyu dereva amtoe kwenye ramani ya kuomba haki zake, maana ya mshahara wake. Lakini pia kufanya vile anajikuta huyu dereva kamkosesha vitu vingi muhimu. Mmoja, huyu dereva kama angefungania mkataba, angefanya kazi kwa amani, kwa weledi na kwa utulivu na kwa mshahara ambao amekubaliana mzuri. Sawa? Lakini pia angepata huyu dereva bima ya afya yeye na familia yake kama anavyofanya makampuni mengine. Tanisamehe nikitolea mfano makampuni baadhi ambayo yanafanya vizuri. Kampuni kama Asasi, kampuni kama Bakhresa, kampuni kama Mahmoud Arab na makampuni mengi ambayo yanafanya vizuri. Dereva anakwenda kwenye kampuni kama Asasi, anakatiwa bima ya afya yeye na familia yake yote. Akipata matatizo, sawa, anasafirishwa na anatibiwa yeye na mtoto wake.
Dereva hana wazo la kuwaza nyumbani, mke wangu anaumwa, mtoto anaumwa. Nitafutie hiyo kampuni kama inaongoza kwa ajali kama kampuni mengine ambayo fanya kazi kwenye ujanja. Kikuta kampuni ya Asas au kampuni fulani inalipa vizuri, huyo dereva kasababishiwa na yule ambaye halipwi vizuri. Leo serikali, Mheshimiwa Rais ni kweli anafanya kazi kubwa, lakini kuna watu huku chini hawataki kutekeleza majukumu yao. Leo tunaona miundombinu inatengenezwa yote, dereva anatakiwa aipitie, lakini huyu dereva amejengwa mazingira gani? Dereva hana leo mfuko, hajasajiliwa na mwajiri wake kwenye mfuko wa WCF, hajasajiliwa na NSSF. Maanake ni kwamba huyu dereva akimaliza muda wake wa kazi atakuja kuchukua mafao yake akaendelea na biashara yake nyingine. Anaweza na akanunua kamera kama hii, akatafuta kijana, akaingia mtaani kutafuta habari, akaingiza nini? Riziki, si ndio? Lakini leo yako wapi? Sasa leo tunaangalia, tuna misiba Kongo zaidi ya 400. Kila kukicha madereva wanapoteza maisha yao. Kwa maisha ya dereva akipotea, ndio maisha ya ile familia yamekatikia hapo. Lakini akifariki mtu mwingine, mfanyakazi mwingine idara fulani za serikali, yule mtu ana fidia zake, si ndio? Kwamba huyu kafia akiwa wapi? Kazini. Kwa hiyo ana fidia yake atapewa, ana mafao yake, muda wake mkataba uliofungwa atafanya nini? Atalipwa mpaka mkataba wake ule unapokwenda kufanya nini? Kukoma. Lakini leo dereva tofauti. Ndugu zangu, huyu dereva kama hawajui, huyu dereva ndo anayesababisha nchi hii ipate hizi sifa zote mnazosikia, kuanzia sifa ya amani, sifa kubwa ya amani. Huyu dereva ni moja, namba moja anachangia. Sababu ndo anayekwenda kwenye mataifa mbalimbali, ndo anayekwenda kwenye mataifa ambayo yamezungukwa na vita, lakini dereva anakuja. Toeni mfano kipindi cha corona. Mlisikia dereva amekataa kusafirisha abiria? Dereva alisafirishwa, si ndio? Alisafirisha abiria walikwenda makazini pamoja na corona. Lakini kwa nini hatutaki kufikiria huyu dereva ni nani? Kwa sisi kama taasisi tunaomba sana. Tunaomba kilio chetu si ni kuomba sana kwa serikali ilione hili. Kwamba sisi sio wagomvi na serikali, wala sisi sio wagomvi na mamlaka zingine zozote. Tunatoa ushirikiano wa kutosha, lakini tunaomba sana ifike sehemu kama wanaweza kuthaminiwa wacheza mpira ambao sisi tunawabeba, sawa, hata sisi madereva, hizi ajali zinawezekana kuisha pasipokuwa na kutumia nguvu kubwa. Tuangalie leo wanaopata ajali, vyeti vyao vimehakikiwa, hawajahakikiwa? Si madereva ambao wametoka chuoni, ni madereva ambao wana leseni zao. Hakuna dereva barabarani kule hana leseni. Lazima tuangalie, sio tu kukimbilia kwamba hao madereva tuwatungie sheria ngumu. Lazima tuangalie kwamba hapa kuna chanzo kinachosababisha huyu dereva afanye haya anayofanya. Maslahi mabovu ambayo analipwa, maeneo baadhi ya miundombinu haiko sawa sawa. Pia dereva hana uhakika na maisha yake, maana ya ajira yake.